Bismillahi rahmani rahim. Naam, kama unasumbuliwa sana na ishu ya tumbo, unasumbuliwa sana na ishu ya tumbo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, aidha vitu vinatembea katika tumbo lako au unahisi una shida fulani tu, aidha katika changamoto hizi za tumbo, unahisi ni sihiri au chawi, inawezekana ndio nakusumbua katika mwili wako. Leo nakufundisha tiba, insha Allah uifanye katika matiba ambazo mashekhe wengi wanafanya. Ziko tiba aina nyingi actually, lakini hii moja nakufundisha, ukiweza kuifanya basi ifanye. Ukihisi una changamoto au shida ya tumbo, basi kwanza unavyotakiwa vifaa unavyotakiwa kuandaa ni karatasi nyeupe, yani white paper. Andaa white paper, karatasi nyeupe, kisha andaa zaafarani. Zaafarani katika nchi za wenzetu zingine zinakuwa ni ngumu kupatikana. Ni hii rangi ya chakula. Hapo naona nyingine imeandikwa Natco Red, ni full coloring hii rangi ya chakula unaweza ukatafuta, tunaita zaafarani. Basi chukua, kisha iandaa hiyo, alafu tafuta kalamu, yani kijiti ambacho utakichonga mfano wa kalamu ya mkaa, utakichonga hapa katika ncha mfano wa kalamu ya mkaa. Kisha baada ya kuhakikisha vifaa hivyo umevipata tayari katika zoezi la kuandaa tiba yako au tiba ya huyo mgonjwa wako. Unachokifanya sasa, katika ile karatasi unaandika maneno haya, abjad, hawaz, hutiya, kaliman, saaf, qarashat, thakhadh na dhagh. Sasa haya maneno unayapata wapi? Haya maneno tafuta katika, ukitaka kuyapata haya maneno, kujua utayapata wapi ili uweze kuiandika, tafuta, tizama katika juzu yako ile juzu amma inayoitwa tizama katika juzu yako ile juzu amma kabla hujaanza Suratul Fatiha alhamdu, basi hapa utakutana na maneno haya. Haya maneno nayaona, basi haya maneno ndio uyachukue uandike. Yako maneno manane, maneno manane. Sasa utaandika hayo maneno katika karatasi ile nyeupe vizuri kabisa. Lakini ukiweza tangulia na bismillahir rahmanir rahim, alafu kisha andika maneno hayo. Baada ya kumaliza kuandika maneno hayo, chini ya maneno hayo andika herufi zile 30 za Kiarabu, kwa maana andika kuanzia alifu, b, zichore vizuri zile alifu mpaka umalize ye mwisho. Na kisha baada ya hapo chini ukiweza sasa andika alam nashraha, yani ile suratu nashraha ile iandike chini ya zile herufi. Ukishamaliza sasa tayari kombe lako liko tayari kwa ajili ya kutumia, lakini kumbuka muda wote unaandika kutumia zaafarani, wino wa zaafarani, sio kalamu ya kawaida. Unaandika kutumia kijiti alafu na wino wa zaafarani ndio unaandika, alafu kisha lile kombe lako litakuwa tayari kwa matumizi insha Allahu taala. Utalitia katika maji, kisha baada ya kulitia katika maji utakunywa. Sasa iko hivi, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo unaweza kutumia hili. Endapo kama Mkristo ufanye moja ya vitu viwili, yani kama si Muislamu namaanisha, au huwezi kuandika maandishi kabisa ya Kiarabu, fanya moja ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, wewe fanya kuiga kwa kuchora. Ukiweza hiyo itakuwa ni the best way, njia ya kwanza. Lakini ukishindwa, mtafute mtu ambaye anajua, alafu kisha mwambie naomba uniandikie hivi kwa wino wa zafarani katika karatasi nyeupe, kisha kuandalie vizuri kabisa. Akisha kuandalia utatumia kwa matumizi nitakayokuelekeza namna ya kutumia. Lakini kama wewe ni Muislamu ambaye unajua kuandika Kiarabu, unajua kuandika haya maneno, basi inshallah kamata karatasi yako nyeupe, anza kwa kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha baada ya hapo anza kwa kuandika hayo maneno ya kina, yani abjad hawaz, yote maneno manane, kisha chini yake andika herufi zote zile za Kiarabu, alafu kisha chini yake japo kwa kuiga suratu Nashraha moja iandike hapo chini. Ukishamaliza kuziandika hizi, uzingatie wakati wa kuandika huo unatia nia. Kadri unavyoandika, Mwenyezi Mungu natia nia kwamba hichi ninachokiandika basi kwa utukufu wa maneno haya na herufi hizi, Mwenyezi Mungu ninakuomba nikitumia maradhi yangu yapate kuniondoka, au akitumia mwanangu au akitumia fulani, basi maradhi yake yapate kumuondoka. Kwa utatia nia, utaandika. Ushauri wa ziada kwa mtu ambaye ana uwezo zaidi, kufahamu zaidi katika mambo ya dini, ataongeza kitu hiki vema zaidi. Kama hali hii utaiandika usiku itakuwa nzuri zaidi. Kwa Muislamu basi yeye ataswali rakaa mbili. Kwa si kwa Muislamu inatosha kuandika tunakuamini na kutumia, lakini kwa Muislamu ambaye anaweza kufanya ibada, basi inashauriwa aandike kama ilivyoandikwa, yani kama nilivyokuelekeza, ambao nitakuonyesha, utaona picha inayopita hapo.
Alafu baada ya kumaliza kuandika, simama swali rakaa mbili za sunna, inuie tu kama sunnatul haja. Mwenyezi Mungu, ninanuia kwa ajili ya matatizo yangu fulani katika mwili wangu. Alafu baada ya kunuia manuizi hayo, ukishamaliza kusali zile rakaa mbili, basi hii haya maneno anza kuyasoma, anza kuyasoma, yasome mara saba, yani abjad, hawaz, hutiya, kaliman, saaf, qarashat, thakhadh, dhaghdhagh, sawa sawa. Alafu alif, b, t. Sasa haya maneno kwanza, abjad yenyewe yasome mara nane, alafu naanza tena mara saba, alafu soma tena, yani haya maneno yasome mara saba, alafu kisha utaanza alif, b, t, th, jim, he, khe, dal, dhal, re, zen, sin, shin, swad, dhad, te, dhe, ain, ghain, fe, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, he, lam, alif, amza, ye. Sawa sawa, unasoma pia mara saba. Ukiweza sasa lam nashraha isome pia lam nashraha yote isome mara saba kwa manuizi, yani unanuia Mungu aondoshe matatizo. Alafu baada ya mzunguko wote, kwa wewe mwenye kuweza kusoma, basi utachukua hiyo karatasi utaitumbukiza katika maji. Vizuri kama maji yakiwa kwenye sufuria, hata kwenye chupa haina shida, lakini yakiwa kwenye sufuria ya kawaida tu, alafu natumbukiza ile karatasi baada ya manuizi yale maji yawe kama lita 1 tu, alafu tumia kuyanywa, ikiwezekana kunywa nusu muda huo, na baada ya lisali moja au mawili kunywa tena nusu yake iliyofuatia. Matokeo utanipatia kupitia comment au kupitia namba ya simu ambayo inasoma katika skrini yako hapo. Izingatiwe, tiba hii unaweza kufanya Muislam, tiba hii anaweza kufanya hata kama si Muislam. Kama si Muislam, ukiweza kuandika haya ambayo tumeyasema, basi unaweza kuandika ni haya maneno ndio ya lazima na hizo herufi ndio la vitu vya lazima zaidi, alafu alam nashraha kwa wale wenye kuweza zaidi. Lakini Mkristo anaweza, au Mkristo anaweza kumwambia Muislamu ambaye ana uwezo wa kuandika, bwana, mimi naomba uniandikie maneno haya hapa, ukamuonyesha video hii au ukamuonyesha screenshot, muonyeshe, mwambie naomba uniandikie hivi. Akishakuandikia wewe katumie kwa manuizi yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri. Kipindi kingine nitakuletea namna gani ambayo unaweza ukafanya kwa ajili ya adui ambayo anakuja kufanyia ubaya katika nyumba yako. Kuna vitu viwili nakuomba usisahau wewe ambao unanifuatilia, usisahau kuangalia kuhusu Qarin, na soon as possible nitakuletea Qarin sehemu ya 10. Lakini kitu kingine, ingia YouTube, katika search ya YouTube pale, unaposearch video zako, kutafuta video, unaposearch pale andika reli dua 712, reli dua 712. Kuna video utaiona, isikilize, utapata vitu muhimu sana katika maisha yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Inshallah, mimi ni Sheikh Dr. Hudhud na kuletea vitu vizuri daima vitakavyokufaa biidhnillahi taala.